By Abidali had to reach that appearance in his native Glasgow against Real Madrid.
E bwana, leo niko mitaa ya Mbezi Msakuzi. Timu yetu ya utafiti ilishapita kwenye eneo hili kwa siri, ikakagua nyumba kuangalia hali ya vyoo, ikazungumza na wenye nyumba kujua kama wako tayari kuchangia gharama za ukarabati wa vyoo endapo atatokea mtu wa kutaka kuwajengea choo kiwe bora. Kwa leo mwenye nyumba hii ndiye aliyekubali kuchangia gharama. Odi mndani. Asante.
Karibu.
Asante, mambo vipi?
Ah, salama.
Jamani, habari za asubuhi.
Ah, safi.
Wazima?
Wazima.
Nami bila ya kuchelewa ninabisha hodi ili nitafute sababu za kukiona choo na hatimaye tuanze kazi. Bana, naomba kwanza kujisaidia bana.
Ah, karibu.
Huku ndani nje.
Nje.
Kama kawaida, nyumba hizi ambazo vyoo vyake huwa havina ubora, utakuta sebule au vyumba viko bora kabisa, kuna tiles au sio bana? Wakati mwingine unakuta kuna TV kubwa na wenyewe wenye nyumba wanakuwa wanang'ara, lakini choo kinakuwa kiko katika hali mbaya kabisa.
Karibu ndo hapa. Karibu sana.
Okay. Hapa. Haya. Hali niliyoikuta huko haikuridhisha. Hiki hakikuwa miongoni mwa vyoo bora. Mi naitwa Masud.
Sawa sawa.
Mi huwa napita pita kinyemela nyemela, au si bana, alafu naangalia watu wetu wako vipi, au si bana, naangalia vyoo viko vipi.
Eh. Mm. Mm. Sawa sawa. Mm.
Sasa nimecheki choo chako, choo chako kizuri, kusema ukweli, unajitahidi sana.
Mm. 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 Sawa sawa.
Unajua choo kina sifa hizi tano, lakini nimeona kuna baadhi ya sifa wewe unazo, lakini nyingine kama huna.
Tano. Sina. Sawa sawa.
Choo chako nimecheki paa hakina.
Mm. Sawa sawa. Mm.
Na unajua moja kati ya sifa tano za choo ni pamoja na paa.
Mm. Sawa sawa.
Nimeona sakafu yako sio mbaya sana.
Sawa sawa.
Inasafishika.
Mm.
Kuta naziona.
Mm.
Mlango vipi huu mlango?
Mlango ni utengeneza mwenyewe hivyo hivyo kiaina aina tu.
Kiaina aina.
Eh.
Sio mbaya sana.
Eh.
Yani unafaa kwa sababu pia hatumwambii mtu kwamba lazima awe na mlango wa chuma sijui, lakini ni mlango ambao mtu akiwa ndani anaweza akafunga na akajistiri, lakini akiwa nje pia unaweza ukakifunga choo.
Mm. Sawa sawa. Mm. Mm. Sawa sawa. Funga choo eh.
Umeona? Sasa hapa kuna vitu kama viwili haujapata hapa bado.
Mm. Sawa sawa.
Sakafu yako iko poa, lakini paa hauna.
Mm.
Kwa sababu ili choo kiwe bora kinatakiwa kiwe na sakafu ambayo inasafishika, hii iko poa na naona una ufagio pale ndani, lakini kiwe na kuta nne hizo hapo ziko freshi, kiwe na mlango, mlango na uona uwapa, lakini paa hauna.
Sawa sawa. Mm. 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 Ndio ndio.
Maana wewe kijua cha saa 6 afu wazee washafika tumboni.
Sawa sawa. Mm. Eh, inakuwa aibu.
Umeelewa?
Eh, nishakuelewa.
Au mvua inapiga kubwa, unafanyaje?
Eh, kubwa.
Katika pitapita yangu wanakutana na vyoo ambavyo vina hali mbaya sana, si ndio?
Mm. Mm.
Unakuta labda watu wengine choo kimezungushiwa mabati tu, wakati mwingine unakuta choo hata kimezungushiwa makuti tu, si ndio?
Ndio ndio. Makuti eh.
Kwa hiyo kuna sehemu nyingine ninapokwenda kufanya utaratibu wa ukarabati inakuwa gharama zake ni kubwa, lakini kuna sehemu nyingine unakuta kama hivyo, unakuta shughuli yako ni ndogo.
Mm. Mm. Ndogo. Sawa sawa.
Umeona? Hapa unahitaji bati tu na kupiga labda plasta nini, rangi nini, kupendezesha.
Sawa sawa. Eh. Sawa sawa.
Umeona bana? Huku watu ndio wanaoga huku.
Mm. Huku ndo naoga eh.
Sasa ina maana mtu akioga hapa, mtu anaweza akapita hapa.
Eh, sawa sawa. Hamna.
Lakini nimeona mchanga hapa, ulikuwa kwenye juhudi gani hapa?
Mm. Hapa nilikuwa na juhudi kujiandaandaa kidogo, nijisaidie kidogo, nipate fundi na niweke hela kidogo hapo, kama nipige plasta.
Pige plasta sijui nini.
Ehe. Mm.
Kwa sababu nimepaona sitting room kwako kunapendeza.
Eh, sana.
Na huko inabidi papendeze, au sio?
Sawa sawa. Eh, mchanga upo.
Kwa hiyo mchanga unao, lakini maana simenti hauna.
Simenti sina, simenti sina na bati sina za kuwezeka hapo juu. Eh,
Fundi, hela ya fundi huna.
fundi, hela fundi sina vile vile.
Wewe una shilingi ngapi hapo mfukoni?
Ah, hapa kwa kweli sasa hivi Majukumu yamezidi, hata senti 5 sina.
Sasa wale ndani wanaishi vipi? Ndani wanaishi vipi?
Hivyo hivyo kama tunanunua kiroba cha unga kama bondeni kuna tafuta tafuta mboga mboga hivi, tunapika ugali tunaishi hivyo hivyo. Kiaina aina, kimazingira mazingira hivyo hivyo. Mradi siku ziende.
Mimi naenda kumtafuta fundi sasa hivi.
Sawa.
Mchanga wa kwako. Ina maana wewe ushachangia mchanga hapa, si ndio? Lakini pia ushachangia sakafu, umeshachangia kuta.
Ndio ndio.
Ni tusaidiane kwenye bati na simenti kwa ajili ya kupiga plasta.
Bahati. Hamna tatizo.
Sasa fundi tunafanyaje? Tumpige sound mimi na wewe.
Tumpige saundi.
Tumpige sound.
Sawa sawa.
Sasa akitaka tumpe hela tunafanya, unaweza kunichangia hata kidogo?
Hapo kidogo hapo itakuwa vigumu kwa sababu nilikwambia hali yangu halisi.
Wewe unafanya kazi wapi?
Mimi bwana sina kazi maalum. Mimi vitokea vibarua vya kulima kama hivi tunafuga fuga vikuku hivyo, mtu akitokea tunamuuzia, naona na mtu kama akinipa kazi yake ya kufanya kazi shambani nalima, naona ndo kazi zangu hiyo.
Ndio shughuli zako hizo. Una watoto wangapi?
Ndio shughuli zangu. Mimi nina watoto 6.
Una watoto 6. Lakini unajua isije ikawa mimi najipendekeza tu, pengine mwenyewe umeridhika, una hamu ya kuwa na choo bora.
Naam ya kuwa na choo bora.
Kweli?
Kweli.
Haya, fundi nampata wapi hapa? Ngoja twende, ngoja nimtafute, najua mitaa hii, yani katika hali ya kawaida kwenye kila jamii mafundi hawakosekani. Unaweza kuwa kuna mafundi wawili, watatu. Una fundi yote wa karibu ambaye unaweza ukampata, maana najua wewe ndio mwenyeji, yuko wapi? Fundi anayekaa karibu yuko wapi?
Fundi anaokaa karibu hapo kuna nyumba hapo kama ya tatu hivi. Tuseme ya kutoka kiwanja hiki cha pili cha tatu.
Aha. Tukakubaliana tumtafute fundi ili aweze kutupa sasa gharama sahihi na kutuambia nini na nini hasa kinachohitajika. Ikumbuke kwamba mchanga tayari ulikuwepo, yani Bwana Shaban tayari alikuwa na mchanga, sakafu ilikuwa iko vizuri kabisa na sinki la choo lilikuwa liko safi kabisa. Ila nikataka pia kujua swala la maji tutapata wapi. Maji unapata wapi? Maji.
Maji hapa itabidi tufuate bondeni hapo.
Nyinyi maji yenu ya kutumia mnapata wapi?
Ya kunywa tunaagizia katika magari.
Katika magari.
Magari yale tunatafuta maboza lita 1000.
Nimekutajia sifa 4, lakini nimekwambia sakafu inayosafishika, nikakwambia kuta 4, nikakwambia paa na mlango. Lakini lazima kuwe kuna maji.
Maji ya kutoka chooni tunaweka kule kule chooni.
Yaani maji ya kunawa mtu akitoka chooni, na sabuni.
Na sabuni yetu. Hodi hodi.
Karibu.
Mambo bosi.
Shwari.
Huyu ndo bwana fundi.
Huyu ndio bwana fundi.
Anaitwa nani bwana?
Huyu anaitwa Lioni.
Naitwa Leonard.
Leonard.
Yeah.
Oh.
Karibuni.
Asante. Ngoja Leonard pia ngoja nimchungulie Leonard nione choo chake kikoje. Leonard, choo chako kiko wapi?
Mimi choo changu.
Leonard ana mlango, ana kuta 4, si ndio? Ana bati, sakafu siko fresh.
Haya, unaweza ukafungua.
Mimi nitashangaa fundi alafu tena sakafu haijatulia. Leonard kapiga mpaka tiles bwana. Safi. Umeona? Sasa huyu bwana ana choo chake, lakini cha kwako kimemzidi. Nataka tufanye tukirekebishe kidogo. Mambo yake sio mengi sana. Kinahitaji kuwezekwa, alafu na kupigwa plasta ndani na nje.
Okay.
Na rangi tutapiga vile vile.
Basi naweza kwenda kukiangalia.
Uko poa, tukacheki.
Naweza.
Twenzetu. Nimemchukua fundi naenda kuangalia choo, alafu tupatane naye pale tujue ni kiasi gani kitagharimu. Na kwa kawaida sisi tukifika tukishajua bei ya kuchukua ya vifaa, tunakwenda hapo hapo kununua vifaa, na tukinunua vifaa hapo hapo ukarabati unakuwa unaanza. Na kwa kazi kama ile pale ambayo unajua sio kubwa, inawezekana kabisa leo kesho mzigo ukawa umekamilika. Kipanya chooni bwana, choo hiki hapa, umeona mzigo huo bwana, umeona mchanga wake alikuwa akajivutavuta mchanga kapata, lakini alikuwa anavuta nguvu, ananiambia mtu mwenyewe anapiga piga vibarua.
Okay, sawa.
Baada ya kukutana na fundi tukaongozana mpaka kwenye choo. Tulipofika pale tukafanya tathmini ya pamoja na kukubaliana kwamba kazi ianze leo leo.
Na kwa kuwa choo hiki hakikuhitaji matengenezo mengi sana, tukategemea kwamba ujenzi wake utatumia siku moja tu au siku mbili kukamilika. Haya, bati ngapi hapa zinaingia?
Hapo kwa sababu ukiangalia maksimamu ya hapo bati 4.
Bati 4.
Yeah.
Na mbao zinazotumika
Mbao zinazotumika mbao hapo zitakuwa 6 za 4 2 6.
4 by 4 by 2 6. Ehe.
Alafu kutakuwa na misumari hapo ya bati kilo 1. Kutakuwa na misumari ya kawaida kilo 1.
Haya, simenti.
Simenti hapo ya kupiga plasta. Kupiga plasta hapo mifuko 3.
Mifuko mitatu tumemaliza.
Mifuko 3 tumemaliza.
Na tofali.
Tofali au ni hamuhitaji kukiinua kidogo au hivyo hivyo?
Kwani mtu hapa akioga ana nini? Maana mikono kama kuongeza, unadhani unaweza kuongeza kozi ngapi?
Hapo naweza kaongeza kozi 2 kwa 1.
Hapa inapanda kozi moja, mbili au
Mbele, ukuta mbele utapanda kozi 2. Alafu kozi 2 zitakuja zitafia hapa.
Slope yetu itakuwa maeneo
Itakuwa maeneo ya hapo ambapo mbele 2 nyuma 1.
haya. Kwa haraka haraka tofali ngapi?
Kwa haraka haraka hapa ukizihesabu.
Usiniambie tofali 100.
Hamna, sisi zinahesabika tofali hizi 1 2 3 4 5.
Moja hapa 5.
5 na maana kule 10.
Mbili kwa maana ya mara mbili.
Mara 2 10.
10.
Na maana 15, sawa?
Naam, baada ya kumaliza kufanya tathmini ya kila tunachokihitaji, tukafika eneo sasa la kukubaliana gharama za ufundi. Hapa ndipo ambapo ngoma huwa inakuwa ngumu. Yeye anataka kuniumiza na mimi nataka kumuumiza, lakini mara nyingi huwa tunafikia mwafaka wa kukutana katikati.
Jumla ya vyote mpaka na rangi.
Kwani rangi nini? Usinitishe bana, rangi unaweka kwenye plaster bana.
Hakuna kuskimu unajua.
Kuskimu nini? Naweza nikaskimu mwenyewe.
Na sawa sawa.
Nipe jumla.
Hapo pamoja na kuskimu na rangi kila kitu kupaulia bati shilingi itakuwa 150,000.
Ya laki na nusu sina. Kweli usinifanye nikatafuta fundi mwingine. Laki na nusu sina.
150,000 huna sasa. Shilingi ngapi labda?
Tusipoteze muda twenzetu. Mimi nilikuwa nimekuja na laki kusema ukweli kabisa.
Na laki. Laki mbona unakuwa umetumiza?
Sijakuumiza bana chochote bana.
Kwa sababu
Hupigi floor chini.
sawa sawa najua.
Yaani hugusi chochote chini. Kwa sababu mimi nilikuwa nadhani nitakuta labda nani floor imevunjika vunjika. Hautindui chochote.
Tufanye 130,000.
Hapana. Kweli usiniumize rafiki yangu. Wewe nikuuliza huyu mimi ndugu yangu.
Sio ndugu yako.
Bana mimi tusha kuonana.
Hatujawahi kuonana.
Sawa.
Sema kama nakuonea sema bana mimi tunajuana.
Hatujuani.
Umeona? Yaani mimi shida yangu watu wapate kuelewa tu kwamba choo bora ni nini.
Basi tufanye hivyo.
Laki au sio bana?
Hapo.
Pe mkono bana. Tunaenda kulianza sasa hivi.
Tunabidi twende saa hadi wewe kwani.
Twenzetu. Twenzetu, twenzetu. Baada ya maelezo mengi, saundi nyingi, vuta ni kuvute, hatimaye tukafikia makubaliano na safari ya kuelekea dukani kwa ajili ya kuchukua vifaa ikaanza. Lakini pia tukagawana majukumu, mimi na Bwana Shabani, yani mwenye nyumba huyu, kwamba wakati sisi tunakwenda kununua vifaa vya ujenzi, yeye aanze zoezi la kuleta maji kwa ajili ya ujenzi.
Wema tu, habari za leo? Karibu. Ah, kwema tu.
Bwana, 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 bwana. Wakati ujenzi unaendelea, majirani wa Bwana Shabani wakawa hawaelewi kitu gani kinaendelea. Wanaona choo kinabomolewa, vitu vinawekwa sawa, mafundi wako pale, makamera yako pale, wakawa wanamuita pembeni kisirisiri na kumhoji kulikoni.
Tunakusaidia kuja kumalizia choo.
Choo na bati. Yaani wale wametizama wamesema kama tuweze kukusaidia, nikamwambia sawa.
Naweka choo eh?
Yaani wanakusaidia kupaua na kupiga plasta na kukipakaza rangi juu, kwa sababu wamekikuta wazi.
Aha.
Sasa unajua nani piga kama taa.
Wameleta mbao.
Mbao tayari, bati tayari na matofali yale yaliyobakia wameleta.
Aha. Safi. Wanafaa hao. Wanafaa.
Sawa sawa.
Mafundi wenyewe.
Mafundi wametafuta vijana wao huko wanawalipa. Sasa ukiona kazi kubwa nakwambia tu tusaidiane.
Wao wanajaza fomu au wanaitisha mikutano.
Hamna.
Mambo vipi?
Salama.
Niambie watu wanasemaje ambao wanakuja unaona kuna watu kama yule watatu tunazungumza nao.
Wako wanasema hawa kina nani? Nikamwambia hawa kina Kipanya.
Wamefanya nini?
Wamekuja kunirekebishia choo changu mara moja hapo.
Bwana wewe tulivyokuja mara kwanza uliamini, lakini unaona jamaa vipi hao?
Nilikuwa siamini.
Wamekuja kunikamata nini hao?
Nikaona hao watu hao wamekuja kunikamata nini, na watu wanashangaa wanasema huyu mtu kachukua mkopo katika nyumba amekuja kuchukua hawa.
Lakini mzigo unaondoka.
Huo unaondoka taratibu.
Okay.
Nadhani kesho mambo yatakuwa mazuri.
Nimefurahi pia kuona sana yani watu wa nyumbani kwako, familia yako ndio imechota maji kwa kiasi kikubwa sana.
Sana.
Sasa kwa hiyo wewe wao wanakuuliza unakuja kujenga kwa sababu gani? Maana hilo ndio tatizo hilo.
Kwa sababu wao wanakuja kujenga kwa sababu gani? Nikamwambia hao watu wameangalia wanakuja kunisaidia kidogo, wameniona mimi.
Wanakusaidia kwa kigezo gani wewe kama nani?
Wengine ndo wanauliza. Wao kama wanakusaidia wewe kama kina nani? Watu wengi wakaambia hawa kama wanaangalia watu walikuwa choo chao wanajenga bado hakijaisha vizuri, wanapiga kampani kidogo.
Sawa, lakini watu wanajiuliza mbona vyuo vingine sio vizuri bado? Anyway, tusubirie, nadhani by kesho anamaliza mzigo unakwisha. Kuna changamoto moja tunaipata kubwa sana. Yaani tunapokwenda tukitaka kumtengenezea mtu choo, mtu anajiuliza, unataka kunijengea choo kwa misingi gani? Bure. Kwani wengine wanadhani ni mtego, wengine wanafikiri ni uongo, wengine wanadhani ni mtego, wengine wanadhani sisi ni polisi, wengine wanafikiri usalama wa taifa, wengine wanafikiri, yani kila mtu anafikiria anavyotaka yeye mwenyewe kufikiria. Lakini sisi tunaamua tukipanya ameingia chooni kuhakikisha kwamba anapita kwenye nyumba, hawezi kupita kwenye kila nyumba, lakini anapita kwenye baadhi ya nyumba, anachagua, alafu anatengeneza utaratibu wa kuwasaidia kujenga vyoo vyao. Na kwenye msaada huu unahusisha pia msaada kutoka kwa mwenye nyumba. Kama unavyoona huyu bwana tumemkuta mchanga wake uko pale fresh, lakini pia maji yote wanachota wao. Huu ni mchango ambao unamkuta. Mwingine unakuta tayari kashashimba shimo, labda amekwama tu kuwezeka au amekwama kuweka kuta, lakini ni ngumu. Wengine wanapata tabu kwa sababu unajua swala la choo ni aibu kidogo. Yaani mtu anaona kwamba nikikubali ana shida, choo kibovu kabisa, unakiona hicho hapo kimezungushwa mabati, akisema watu watanionaje? Umenielewa bana? Lakini nia yetu kubwa moja ni kuwaonyesha watazamaji kwamba unaweza ukawa na choo bora kwa gharama ndogo sana. Kwa mfano, inawezekana katika familia yako kuna mafundi, wewe mwenyewe labda fundi, sawa bana, au inawezekana mkashiriki kwenye kubeba vifaa, au inawezekana unaweza kukuta ujenzi wote ukagharimu labda 300,000 au 400,000, sisi tukakupushi nusu na mwenyewe ukatoa nusu, kama hivi inavyokuwa. Au pengine kuna mchanga umekaa pale, au kuna matofali ulishafatua muda mrefu lakini unashindwa kuendelea. Ndio maana tunamchukua Kipanya anaingia chooni. Bwana, si hatujaje kukukamata wala kufanya nini, imekudondokea tu bahati au sio bana?
Sawa.
Kipanya chooni, tunaendelea kesho. Leo tumeanza kuanzia asubuhi mpaka mida hii. Kesho panapo majaliwa tunamaliza mzigo, tunakata utepe, tunamkabidhi bwana choo chake. Hatumdai hela wala hatugombani naye. Kila tunapofika katika eneo tunapofanya ukarabati wa choo, mazingira ya choo yanapokuwa yako mabaya sana, huwa tunajiuliza, lakini baada ya kujiuliza tunamuuliza mwenye nyumba nini hasa kinakuwa kinatokea mpaka nyumba yake inakuwa katika hali nzuri bora, alafu wakati huo choo kinakuwa kiko hovyo kabisa. Ni nini hasa kinapelekea mpaka hali hii inakuwa hivi?
Sisi binadamu tangu wadogo tulivyozaliwa tulikuwa choo hatukipi kipaumbele, yani tunakiweka nyuma sana. Sasa tunathamini sana mjengo wa nyumba kuliko choo.
Tunaweza kujenga nyumba tukaweka mlango, lakini choo hatujaweka mlango, lakini sio sawa. Haitakiwi hivyo, tuweke na mlango kwenye choo, tuhangaike na choo nacho tuweke vizuri.
Choo ukifuatilia sana hata matofali 400 mia ngapi hakifiki. Bati lake saa nyingine inaweza kuingia 400 500, naona unapata choo kizuri kabisa. Mtu yote anataka kujenga, bora waanze kujenga choo kwanza kabla ya nyumba. Maanake ukijenga nyumba kabla ya choo, choo unakisahau. Kwanza kikamilike choo, alafu ndio inakamilika nyumba. Au viende sambamba choo na pamoja na nyumba.
Jamani, tukijenga nyumba tujenge na tukumbuke na choo kujenga vizuri. Tunapopenda nyumba yetu tupende na choo pamoja, tujenge nyumba vizuri na choo tukijenge vizuri.
Kuanzia leo tukijenga nyumba lazima choo kikamilike.
Naam, ilipofika siku ya pili, awamu ya pili na ya mwisho ya ujenzi wa choo chetu ilikuwa inaendelea. Na kwa sasa choo kilikuwa kimefikia hatua za mwisho kabisa. Spidi hii ya ujenzi imetokana na mafundi wenyewe kutaka kuimaliza kazi hii kwa haraka sana ili angalau wenye choo chao waweze kukitumia. Lakini pia spidi hii imetokana na Bwana Shabani, yani mmiliki wa nyumba na familia yake, kuonyesha ushirikiano wa hali ya juu katika ujenzi wa choo hiki. Halo. Kwanza waangalie mafundi walivyochakaa kwanza, ndio utajua kazi imefanywa. Bwana, safi sana hii. Jamani, basi bibia yuko wapi? Mama yuko wapi? Mkeo yuko wapi bwana?
Mama Pendo, unaitwa huko.
Hii ni nyumba ambayo inakaa familia moja. Bwana Shabani na mkewe na watoto wake, lakini leo of course wanasema shemeji zake kidogo wapo nini.
Wapo wewe.
Ehe, ushasikia sana bwana. Ndio tunafanya kuzindua choo chetu leo. Mama nani yuko wapi? Atuzindui mpaka aje mkeo bwana.
Huyo hapo anakuja.
Njoo. Unavokaa mbali utafikiri utakuwa ukitumii kichoo. Usinifanyie hivi bwana. Unajisikiaje kwanza?
Mimi najisikia vizuri sana na nashukuru sana kwa msaada wenu mlioufanya.
Ndio.
Yaani muendelee tu hivyo, Mwenyezi Mungu awasaidie, mwafanyie na wengine kama hivi.
Wakati tunakuja tunazungumzia kukujengea choo, uliamini?
Sikuamini kwa kweli.
Kwa nini watu weusi hawaamini wenzao?
Mimi sikuamini mpaka hivi sasa hivi ndio naamini sana.
Sasa hivi kuna matapeli, anaweza kukwambia nitatengeneza choo, baadaye akamwambia bwana nipe hela nikanunue vifaa, akaondoka moja kwa moja. Lakini wao wakasema hata hela yako hatuna haja nayo, mradi hapa kuna mchanga, kama unataka kuinua tutakusaidia. Kwa kweli wamenisaidia.
Na bati tumekuwekea.
Nashukuru. Na bati umeniwekea, matofali yalibakia kidogo kama 30 wameniongezea, mbao wamenipigia, mpaka rangi wamenitilia. Kwa kweli choo kimependeza.
Mimi niwashukuru sana kwa sababu watoto wako wako wapi wale? Njoo bana, mmefanya kazi kubwa kweli, wamechota maji. Umeelewa eh?
Waswadi ndio mnaitwa.
Wamechota maji, wamefanya kazi. Kuna dogo nimemwona alikuwa anapiga rangi yule. Swedi yuko wapi? Alikuwa anapiga rangi wa kiume. Swedi njoo mwana. Swedi nimemkuta kaning'inia juu anapiga rangi huko. Hii ndio dhana ya tunapojaribu kuzungumza na wenye nyumba, wapangaji, manake ni kwamba sisi tunakuja tunakusaidia, lakini kuna sehemu ya kazi na yeye mwenyewe vile vile unaweza kujikuta unasaidia. Swedi, mambo vipi?
Oho.
Bwana, choo kiko fresh, unakionaje hiki?
Nzuri sana.
Au tukibomoe tuondoke nacho?
Hapana. Hapana.
Sasa hivi burudani, hata jua la saa 6 mchana unaingia.
Eh.
Hata mvua kali unaingia.
Eh.
Si ndio? Lete mkasi tuzindue. Uko wapi mkasi mama? Haya sasa Mama Shabani njoo hapo. Wewe utashika huku hapa, mumeo atashika hapa, mimi nakata utepe, afu naingia ndani. Nikiingia ndani nashusha kitu kimoja kwanza, pu. Maji hapo. Sawa. Haya twende. Haya.
Jamani, mimi nadhani sisi hatuna la ziada, tunawashukuru sana. Kuna kitu kimoja lazima mkifanye. Sisi tumefanya hivi kwa sababu tunaona namna ambavyo mnajipenda. Unapendeza, watoto wanang'aa. Sasa kama kunapendeza kote huko, si ndio? Hapa ni muhimu sana. Pawe pana ndoo ya maji, iwe na koki, alafu mnajaza maji na kipande cha sabuni. Kwa sababu hiyo ndio inayotimiza sifa ya tano ya choo bora. Sakafu inayosafishika, mlango kwa ajili ya kujistiri unapokuwa ndani, kuta nne, rangi si tumeongeza mbwembwe. Lakini paa ile pale, sifa ya nne, sifa ya tano lazima kuwe kuna maji ya kunawa. Kipanya chooni, nyingine hapa tumekamilisha choo Mbezi Msakuzi, na wewe popote pale ulipo tutakufikia wakati wote. Kuna namba zetu za simu tutakuwa tunaziweka ili uweze kuona, na ikiwezekana kutupigia kutuambia bwana, mimi nina choo, nimeshafikia hatua fulani, naomba mniongezee nguvu. Lakini nguvu kazi inatoka kwako. Mimi naitwa Masud Kipanya kutoka Mbezi Msakuzi. Tunasema usichukulie poa. Nyumba nini? Kipanya huyu hapa chooni. Jamani, kwaherini.